Zako kama rais halali, wewe usingizi unautoa wapi?
So ladies and gentlemen, habari ambazo zimetufikia hapa kwa dawati letu la KG Chipande YouTube channel ni kwamba Tanzania wameweka sheria ya kwamba yeyote yule ambaye atakuwa anataka kuingia kwenye nchi yao ya Tanzania, that is 255, basi lazima atatakiwa kulipa takriban pesa ya Kenya ambayo inakaribia 5676, ambapo pesa hiyo hiyo ukiiweka into Tanzanian form, mtu yote ambaye atakuwa anaingia nchi ya Tanzania atahitajika kulipa 150,000 pesa taslimu za Tanzania. Hivyo basi ni kitu ambacho watu wengi wamekipokea kwa utofauti. Wengine wameona kambe kama Watanzania wameanza kuringa kwa sababu ya nchi yao ambao wanajivunia amani na wanajivunia mandhari yao ambayo wako nayo na pale ndani ya Tanzania. Lakini Tanzania vile vile pia kulingana na ile statement ambayo imeweza kutolewa hapa, wameweza kuelezea kisa na maana ya kutoza pesa hizo endapo utakuwa umeingia tu hivi nchi ya Tanzania airport pale, ambapo utahitajika kulipa takriban pesa kadha wa kadha ili mradi uweze kuingia pale ndani. So nataka tusome kwa pamoja ule ujumbe ambao serikali ya Tanzania imeweza kuandika, kwa sababu imeandika kimombo hapa, lakini tutatafsiri kwa lugha ya Kiswahili ili kila mmoja wetu aweze kwenda sawasawa pamoja sote hapo. Okay. So nchi ya Tanzania imesema hivi: Tanzanian announced mandatory of cash 5676 for foreign travelers. Yani wale ambao sio raia wa Tanzania watahitajika kulipa takriban pesa ya Kenya 5676 endapo watakuwa wanaingia nchi ya Tanzania rasmi. Na wakaendelea hapa kusema hivi, aha. Tanzania has announced that all foreign tourists visiting mainland Tanzania will be required to purchase a mandatory traveling insurance policy upon arrival beginning on January 2026. Yani itakapofika mwaka wa 2026, mwaka ujao uno, ambapo itakuwa ni Januari mwezi wa kwanza, basi watu wote ambao watakuwa wanaingia nchi ya Tanzania watahitajika kulipa pesa takriban watahitajika kulipa pesa ambayo itawezesha kupewa kibali ndio waweze kuingia ama waweze kutalii ama kufanya zile biashara zao ambazo zimewafanya kuingia Tanzania. The new regulation issued by the Ministry of Finance on July 4th, 2025 is part of the government reforms in the country 2025-2026 financial year agenda. Yani hino sheria ambayo imewekwa na yule mkuu ambaye analinda, mkuu wa masuala ya tuseme ni ushuru ama tasema masuala ya fedha pale nchini Tanzania, ambapo sheria hino imeweza kutolewa tarehe 4 mwezi huu wa 7 mwaka huu ambao tuko nao hapa. Akaendelea na kusema kwamba according to the notice, the measures will apply to all non-citizens with an exception of visitors from countries that are part of the East Africa Communities EAC and the Southern African Development Community SADC, yakimaanisha kwamba sheria hino ama notisi hino ambayo imeweza kutolewa itakuwa inashughulikia wale wote ambao yani ime exclude, yani haihusiani na wale ambao ni raia wa Tanzania. Raia wa Tanzania watakuwa na uwezo wa kutoka Tanzania kwenda nchi nyingine na kurudi bado vile vile nchi yao bila kulipa chochote, na vile vile watu wengine ambao watakuwa na uwezo kuingia Tanzania na kutoka bila kulipa chochote ni jamii nzima ya Afrika Mashariki. Afrika Mashariki, that is East Africa, ambapo ni Kenya, Uganda pamoja na kwa Kagame kule wakitaka kuingia Tanzania, Wakenya wataingia pasi kulipa, na vile vile pia wa Uganda wakitaka kuingia Tanzania wataingia pasi kulipa, bila kulipa, na vile vile pia watu wa kutoka South Africa pia development kule ambao ni SADC, nchi zile ambazo zinapatikana upande wa South Africa wataweza kuingia Tanzania bila kulipa pesa yoyote. Lakini nchi kama Ghana, nchi kama Nigeria, nchi kama let's say like Sudan, nchi kama nyingine let's say like Ethiopia, nchi nyingine let's say like wale ndugu zetu kule kwa kina Traore Burkina Faso, hizo ni nchi baadhi ambazo zitahitajika kulipa pesa.
Ili mradi waweze kuingia ndani ya nchi ya Tanzania, ambayo into dollars, US dollars, imewekwa ni takriban 45, dola 45 watahitajika kuzilipa hizi, na zile nchi zote za kizunguni ama nchi zote za uzunguni, nchi zote za Amerika, nchi zote za kule South America, nchi zote ambazo ziko kule nje watahitajika kulipa hizi pesa ili waweze kuingia nchi ya Tanzania. Okay, tuendelee hapa. Ameendelea kusema hapa, why Tanzania is introducing the policy. The mandatory insurance policy will cost USD 45, which is approximately to Kenyan shilling 5,675 or Tanzanian shilling 115,000 based on current exchange rate. Kumaanisha kwamba pesa hino ambayo inahitajika ukiiweka kwa taslimia ya tuseme pesa za Kimarekani kule za kidola, itakulazimu ulipe takriban dola 45. Vile vile pia kama unaipeleka kwa Kenya utalipa takriban 5,675, na vile vile pia pesa ya Kitanzania utalipa 115,000, 115,000, 115,000, sorry, ndo utahitajika kulipa ili mradi uweze kuingia nchi ya Tanzania. Na tukiendelea hapa, akasema kwamba according to Minister of Finance, yule ambaye anashughulika na masuala mazima ya fedha pale Tanzania, it will be valid for stay up to 92 consecutive days and will apply to tourists regarding the travel purpose, destination within the mainland or age category. Yani hino masuala mazima haya ya kulipa ushuru kwa wale wenzetu ambao wametoka ile sehemu za Uingereza ama sehemu za Amerika ama sehemu za Afrika, lakini sio nchi jirani za Tanzania. Hizi pesa ambao watahitajika kuzilipa ili mradi waweze kuingia ndani ya Tanzania ama Zanzibar kote kwa pamoja, basi wamesema ya kwamba haitojalisha either wewe ni mtoto ama wewe ni mtu mzima, yeyote kwa kichwa chochote ambacho kitakuwa kimehesabiwa airport lazima kilipe hino pesa. Vile vile ikasema kwamba hino pesa itaweza kuhudumia mtu ambaye ataweza kuishi ama kukaa ndani ya Tanzania bila kutoka kwa takriban siku 92. Lakini vile vile wakaelezea kwamba hizi siku 92 ambazo ni miezi 3, endapo mtu yote atatoka nje wakati wowote kabla hizi siku ziishe, basi ile pesa itakuwa imekata, hivyo akirudi tena itambidi alipe. Kwa mfano, mtu ameingia Tanzania leo, baada ya siku 3, mtu ameingia Tanzania leo na amelipa hino pesa, baada ya siku 3 akisafiri kwenda nje, either aende Kenya ama aende nchi nyingine jirani ama arudi kwao, alafu baada ya siku moja arudi tena aje aseme ya kwamba sijamaliza siku 92 zangu, ataambiwa hiyo imekufa, you need to make a new payment. Yani lazima sahihi ufanye ulipe tena upya ndio uweze kukaa ndani ya Tanzania. Lakini yule ambaye ataendelea kukaa Tanzania kwa miezi 3 mfululizo wa kufuatana, ikishapita siku ya 92, siku ya 93 atakuwa mikononi mwa sheria ya polisi ama sheria ya serikali, ambapo atalazimishwa kulipa hino pesa ili aweze kuendelea kutalii nchi ya Tanzania ama kuweza kukaa nchi ya Tanzania pasi kukosa. So ladies and gentlemen, tusome statement ya mwisho ambayo hii serikali ya Tanzania imeweza kutoa hapa. Wameuliza hino sheria itaweza kuchukua muda gani ama hino sheria itaweza kuanza lini? When will the rule take effect? Sheria wamesema kwamba itaweza kuanza rasmi mwezi wa kwanza tarehe 1 mwaka wa 2026. Ni mwaka ujao ambao tumebakisha takriban miezi 5 tu peke yake ili ino sheria iweze kuchukua mkondo wake. So swali lililobaki ni la mimi na wewe hapa kwa KG YouTube channel, na vile vile pia nikwambie usisahau kuweka comment yako ama usisahau kutoa maoni yako kwa hino sheria. Maoni yako ni yepi kulingana na hino sheria ambayo imeweza kutolewa pale nchini Tanzania na mambo mazima haya ya kulipia ili mradi uingie kwenye nchi yao ya kutalii. Mimi kama mimi nitasema kwamba Tanzania inajivunia amani na Tanzania inajivunia mandhari ambayo ni bora na mandhari ambayo ni mazuri, na Tanzania vile vile pia inajivunia ile Peaceful ambayo iko baina ya wananchi kwa wananchi na wananchi wa nchini Tanzania na wananchi wengine ambao wametoka nchi za ng'ambo ama nchi za nje, ile amani na ile vile ambavyo wanawahudumia, the what we call customer service, that is what Tanzania wanajihudumia ama Tanzania wanajigamba nayo na kuona ya kwamba hata tukiwalipisha bado vile vile watalipa na kutalii nchini mwetu, na hata ino pesa ambayo tumeiweka dola 45 ni pesa kidogo sana kwao ambayo watalipa kwa wingi hata zaidi na waweze kuingia. Na vile vile pia Tanzania imesema kwamba kuchukua hino pesa sio kwamba ati wanataka kufaidi hawa kama Tanzania, lakini wanataka kufaidisha hao hao wageni pamoja na kufaidisha serikali kwa ujumla, kwa sababu mgeni yule yule ambaye atakuwa ameingia Tanzania, popote pale ambapo atakuwa amepatikana na any medical emergency ambayo anahitaji msaada wa serikali, serikali itamfikia kwa wakati wowote ule ambao ni mwafaka. Atapewa nambari za simu ambazo atakuwa na uwezo wa kupiga wakati wowote ule, kwa limradi usalama wake uweze kulindwa na serikali, na vile vile pia endapo atapatikana na maradhi yoyote, magonjwa yoyote ambayo yatahitaji mkono wa serikali, basi serikali itafanya juu chini kwa wakati ambao ni mwafaka iweze kumfikia ili apate ule msaada wa serikali. Ndio maana wakaambiwa walipe hino pesa. So sometimes I do ask myself, sheria kama hino iwekwe nchi kama ya Tanzania, iwekwe nchi kama ya Kenya, ama sheria kama hii iwekwe kama nchi ya Uganda, je, wageni wataenda? Kama hivi tu kuingia ni bure, hivi tu kuingia nchi ya Uganda ama nchi ya Kenya ni bure kuingia pale, haulipii chochote. It's just free. The other day, siku nyingine hapo, William Samoei Ruto, rais wa Kenya, aliweza kusimama hadharani na kusema ya kwamba watakubalia nchi zote za Afrika ziweze kuingia pasi kuwa na kibali cha visa, pasi kutafuta visa. Yani ukiwa na passport yako tu pekee utaruhusiwa kuingia nchini Kenya pasi kulipa chochote. Na hivyo hivyo watu hawataki kuenda huko Kenya, hivyo hivyo Waafrika wengine nchi jirani hawataki kuenda huko Kenya. Wazungu pia ndio maana wamepungua kwa kiwango kikubwa sana, wanakataa kuenda Kenya. Kwa sababu gani? Ya vituko ambavyo vinaonekana ambavyo vinataka kuleta sintofahamu ya kutokuwa na amani nchini. Je, wakiweka pesa kama hizi ya kwamba watu waingie ama watu walipe ndio waingie, kutakuwa na wageni kweli nchini kama humo? Nadhani haitakuwa, lakini kwa sababu Tanzania imejiekeza na imefanya juhudi kubwa sana kupiga kiwango kikubwa ili mradi iweke amani nchini mwao. Leo hino wanakula ama wanajivunia matunda yao ambayo ni ya amani. Tunajua maisha Tanzania ni magumu, lakini that's going to be a story of another day. It is what it is. This is KG Chipande. Please make sure you subscribe, like and share this video. Thanks for watching, guys. Till next time.